Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe ameongoza Watanzania katika kuaga mwili wa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania P8881 Meja Khatibu Mshindo aliyeuawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya bomu kulipuka akiwa katika jukumu la kulinda amani katika nchi hiyo. Akielezea namna alivyoguswa na msiba huo, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Davis Mwamunyange amesema wamepoteza askari mtiifu wakati akitekeleza jukumu kubwa na muhimu la kulinda amani nchini DRC.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha P8881 Meja KS Mshindo kilichotokea tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu saa 9 jioni nchini DRC baada ya bomu kuangukia eneo aliyokuwa akifanyia kazi na kusababisha kuumia vibaya na hatimaye kufariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitali.
Akiongea mara baada ya kuagwa kwa mwili wa Meja Mshindo, Mheshimiwa Membe amesema serikali ya Tanzania imepokea salamu za rambirambi kutoka mataifa mbalimbali kufuatia msiba huo, huku akisisitiza Tanzania kutorudi nyuma katika kutetea maisha ya wanyonge wanaoteseka katika nchi mbalimbali barani Afrika.
Tumepokea salamu nyingi sana kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Tumepokea salamu pia kutoka kwa wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Tunafanya jambo kubwa mno ambalo haliwezi kurudisha nguvu ya jeshi na nguvu ya serikali nyuma. Maelfu na mamia ya watu wanakufa DRC. Maelfu na mamia ya watoto wako kwenye maandaki kwenye misitu ya DRC. Hawasomi shule, hawalimi, hawafanyi kazi yoyote. Kuna ubakaji na mauaji.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya madereva wa pikipiki za matairi matatu maarufu kama bajaji wa jijini Dar es Salaam wameiomba mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kuharakisha mchakato wa kuzisajili bajaji ili kuondokana na wajanja wachache wanaotumia mwanya huo wa kutosajiliwa kwa bajaji kuwaibia abiria wanaotumia usafiri huo. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya madereva wamesema endapo bajaji zote za jijini zitasajiliwa itaongeza kiwango cha uaminifu kwa abiria wao.
Ile inasaidia kwa wateja au kama vile kujulikana kwa wataka mapolisi au kinapotokea tatizo kama vile ajali au sio bwana, kujua kama iko chombo hiki kimetokea maeneo gani, maeneo gani. Maana muda mwingine anakuwa yule dereva amekuwa amekata pumzi. Sasa kwa maana hiyo kutoa taarifa ile kwa muda au kujua kitu kama kitu kile kimetokea wapi, ili kule kulikotokea kiweze kupatikana msaada kwa wenzake.
Kwa namba ni vizuri sana, ina maana hata baadhi kuna zingine zilikuwa zinafanya mambo tofauti, lakini mtu akishaangalia ile namba anajua kabisa bajaji ile pale iko sehemu fulani na inatoka sehemu fulani, namba inakuwa inamsaidia hata hiyo. Au kuna mtu ataweza kama amesahau mzigo wake kwenye bajaji.
Mwingine wanatumia kama kwa kuiba, naweza kubeba abiria, isitoshe wanamkaba, wanamchukulia simu, wanamchukulia pesa. Kwa hiyo kama imeshasajiliwa ina namba, kwa hiyo rahisi zaidi watu wanakuwa wanasoma namba ya bajaji, hii bajaji imesajiliwa ni ya Kinondoni au inapaki Mwenge.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Takriban hekta 400,000 kati ya milioni 48 za misitu nchini Tanzania huteketea kwa uharibifu wa aina mbalimbali, hali inayopelekea kuhitajika kwa miche ya miti milioni 440 kwa mwaka ili kufanya ukarabati. Hayo yameelezwa na kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu za miti nchini Tanzania Bwana Ludovick Uronu wakati akielezea hali ya mbegu za miti nchini.
Inakadiriwa kwamba kila mwaka takriban hekta 412,000 zinateketea kwa uharibifu, na hizo hekta zinazoteketea kwa uharibifu zinahitaji ukarabati, na ukarabati unahitaji takribani miche milioni 440 kila mwaka, ambayo tumekisia kwamba ni kama tani 40 za mbegu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.